Na mtazamaji, karibu tena tukiendelea na mchakato wetu wa 2013 kwenye KTN Leo. Basi moja kwa moja tunakuelezea baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele siku hii ya Alhamisi.
And we need, Your Honours, time to expose those lies.
Uhuru Kenyatta na Muthaura wataka kesi zao kucheleweshwa kufuatia ushahidi mpya. Zaidi ya viongozi 100 wazuru taifa la Rwanda. Je, kuna mafunzo aliyopata kuhusiana na siasa za chuki? Hatima ya iwapo Uhuru na Ruto watashiriki kwenye uchaguzi kutolewa hapo kesho. Na mwanariadha wa Afrika Kusini Oscar Pistorius akabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mpenzi wake. Naam, karibu kwa taarifa kamili iwapo unajiunga nasi kwa sasa. Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi wa serikali Francis Muthaura wametaka kesi dhidi yao huko katika mahakama ya kimataifa ya ICC zicheleweshwe kwa muda. Kesi yao imepangiwa kuanza tarehe 10 ya mwezi Aprili mwaka huu. Wawili hawa walitoa ombi hili mapema hii leo katika kongamano la ushauriano ambalo ndilo la mwisho la kujitayarisha kwa kuanza kwa kesi zao. Ombi hili linatokana na kwamba Kenyatta na Muthaura wamejitetea kuwa upande wa mashtaka umetoa ushahidi mpya na walikuwa hawajajulishwa. Muthaura alifika mwenyewe huko Hague ilhali Kenyatta alishiriki kupitia mawasiliano ya video. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Kongamano la mashauriano ambalo ndio kikao cha mwisho kabla ya kuanza rasmi kwa kesi mbili za Kenya katika mahakama ya kimataifa ya ICC huko The Hague, Uholanzi, lilianza leo na kwa muda wa saa 2 ilikuwa zamu ya Uhuru Kenyatta na Francis Muthaura kutoa hoja zao namna ya walivyojitayarisha.
Yes, Your Honor, I
Francis Muthaura ambaye yuko mwenyewe huko The Hague alikubali kufuata maagizo ya jinsi kesi itakavyoendeshwa mnamo Aprili tarehe 10 na 11.
Yes, Your Honor, I do confirm.
Uhuru Kenyatta naye ambaye aliamua kuwasiliana kupitia video pia aliridhia taratibu zilizowekwa. Hata hivyo, mawakili wao walilalamika kuhusu jinsi upande wa mashtaka unavyoendesha kesi dhidi ya wawili hao. Kulingana nao, upande wa mashtaka umejihami na ushahidi mpya na hili linafanya kazi yao ya kujitetea kuwa ngumu.
The prosecution, with a straight face, said that they would complete their disclosure in March and the defense should be expected to be ready for trial in March. There is a pattern of conduct that besets this court in my submission where the prosecution are not taking their disclosure obligation seriously.
Aidha, mawakili wa Uhuru na Muthaura wamesema kuwa ushahidi mpya unatolewa bila yao kujua na hivyo hawakupata nafasi ya kuupitia na kuudhibitisha kabla ya kesi kusikizwa.
Prosecution have abandoned an important witness whom on their own admission has lied about material facts and evidence, and there is more to come about that witness, and changed the nature of its case into being something else.
Kutokana na hali hii mpya, Kenyatta na Muthaura sasa wanataka kesi yao iahirishwe hadi pale watakapokuwa wamepitia ushahidi mpya ili kujitayarisha vilivyo. Lakini mawakili wa upande wa mashtaka na waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wameiomba mahakama isikubali ombi hilo. Kuhusiana na ombi la Kenyatta kwamba angependa aendeshe kesi yake akiwa hapa nchini kupitia mawasiliano ya video, jaji anayeongoza vikao hivyo amesema ombi hili lazima liandaliwe kwa maandiko ili jopo hilo la majaji lilipige msasa. Mahakama ya ICC bado haijatoa uamuzi kuhusu malalamishi hayo, japo inatarajiwa kufanya maamuzi mnamo Februari tarehe 25. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Mtazamaji, katika kipindi cha saa 24 mgombea urais Uhuru Kenyatta na William Ruto watajua iwapo watakuwa bado wamo kwenye kinyang'anyiro kuelekea katika ikulu au la, kwani hapo kesho Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu azimio lao la kuwania urais. Hii ni baada ya kesi dhidi ya maadili yao kuwasilishwa mahakamani na mashirika ya kijamii na yale ya kutetea haki za kibinadamu. Mwanahabari wa KTN Isha Chidzuga na taarifa hiyo kwa ukamili.
Huku jinamizi la kesi katika mahakama ya ICC likiendelea kwa kodolea macho wagombeaji wa urais Uhuru Kenyatta
Wakisema ya kwamba ati wazungu hawatutaki, kwani mimi nakuja kutumikia wazungu au nakuja kutumikia Mkenya wa kawaida? Si tunakuja kutumikia mwananchi wa jamhuri hii?
na mgombea mwenza William Ruto.
Hivi karibuni tutamuonyesha vile Skype inafanya kazi.
Hapa nchini wawili hawa wanakabiliwa na kizingiti kingine, ile kesi ya maadili inayotaka kuwafungia nje wawili hawa kwa kuwa wanakabiliwa na mashtaka ya jinai. Walalamishi ambao ni kutoka mashirika ya kijamii na yale ya kutetea haki za kibinadamu inadai kuwa ni kinyume na kifungu cha 6 cha maadili na uongozi cha katiba ya Kenya na kutaka mahakama kufutilia mbali azimio lao la kuwania nyadhifa hizo za uongozi hadi pale kesi yao itakapokamilika na uamuzi kutolewa. Awali wakili wa washukiwa hao alitaka kesi hiyo kutupiliwa mbali kwa kuwa haina msingi, hasa baada ya tume ya uchaguzi na ile ya vita dhidi ya ufisadi na maadili kuwaidhinisha wawili hao kuwania nyadhifa hizo. Haya yanajiri wakati ambapo Uhuru Kenyatta anataka kesi yake kusikizwa tena baada ya shahidi muhimu kuondolewa. Anajitetea kwa kutilia shaka uzito wa kesi hiyo.
It's not the same case that we faced at the confirmation of charges hearing.
Naye Jaji Mkuu Willy Mutunga hivi majuzi alisema kuwa uamuzi wa iwapo Uhuru na Ruto wanaweza kuendelea na azma yao au la ni jukumu la mahakama za Kenya kuamua, na kuwa ni mahakama pekee ndiyo yenye uwezo wa kutafsiri kipengee hicho cha 6 cha katiba kuhusu uongozi na maadili. Na iwapo uamuzi utakaotolewa hautowaridhisha wahusika, basi walalamishi wana haki ya kukata rufaa katika mahakama ya juu. Kwa sasa macho yote yanaelekea mahakamani hapo kesho, ambapo mbivu na mbichi katika kinyang'anyiro hiki cha urais kwa mgombezi Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto itajulikana. Isha Chidzuga, KTN Leo.
Kwingineko, huku watu ulimwenguni wakisherehekea ile siku kuu ya wapendanao ama Valentine, mwanariadha mlemavu wa Afrika ya Kusini Oscar Pistorius alimuua mpenzi wake kwa kumpiga risasi. Mshindi huyo wa medali ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki yadaiwa alidhani mpenzi huyo Reeva Steenkamp, ambaye amechumbiana kwa muda wa mwaka mmoja sasa, alikuwa ni jambazi ambaye alitaka kuvamia nyumbani kwake huko Pretoria, Afrika ya Kusini. Reeva alifariki kutokana na majeraha ya mkononi na kichwani, na tayari Pistorius ametiwa mbaroni kwa tuhuma za mauaji. Na moja kwa moja basi nampisha mwanahabari mwenzangu Ahmed Darwesh aendeleze majadiliano ambayo alikuwa ameanzisha hapo awali. Darwesh, kwako.
Naam, shukran Mazo. Mtazamaji, kumbuka bila shaka tunajadili swala la vikwazo au sanctions kwa lugha ya Kiingereza na athari zake kwa taifa letu la Kenya. Ili kuweza kupata tathmini, basi kama nilivyodokeza hapo awali ni kwamba studioni hapa katika studio zetu za Mombasa Road nipo naye Daktari Morris Mbondenyi, na vile vile kwa sasa basi tunaelekea hadi katika studio zetu za I&M ambapo niko naye Mohamed Ahmed, atatueleza naye pia mtazamo wake kuhusiana na vikwazo hivi tulivyowekewa kama nchi. Naam. Ndugu Mohamed, pengine labda kwa kuanza tu utueleze iwapo tutawekewa vikwazo kama hivi taifa kutakuwa na athari gani iwapo taifa la Kenya litawekewa vikwazo kwa vya aina yoyote, aidha vya kiuchumi, aidha marufuku ya viongozi kusafiri na mambo kama hayo?
Asante sana Ahmed, na mimi naitwa Mohamed Abdullahi, samahani.
Samahani mkanganyiko.
Vikwazo vyovyote vikiwekwa dhidi ya nchi yote, hapana shaka kuna athari, na ni athari kubwa kwa upande wa kiuchumi, upande wa kisiasa, usafiri kama mlivyoeleza katika kile kipindi chenu kilichotangulia ambacho mlizoweza kueleza. Lakini kinachoshangaza ni kwamba mpaka sasa mimi sielewi kwa nini tunazungumza au dunia inazungumza kuhusu vikwazo, kwa sababu hatujafikia hiyo hatua. Mpaka sasa tuna watuhumiwa tu, bado hawajahukumiwa, hawajafunguliwa mashtaka, Na watu wanaanza kuzungumza kuhusu vikwazo. Je, kuna uamuzi umeshafanywa tayari? Ikiwa vikwazo ni kuhusu watuhumiwa wakichaguliwa, pia hiyo sasa ni kuingilia kati maswali ya ndani ya Kenya, na ndio wadadisi wengine pengine watasema hivi kwamba huo ni ukoloni, au pengine watasema ni
Bepari.
ubeberu, hapana, ubeberu mamboleo, kwamba mnaingilia mambo ya nchi ndani yake, na huenda chochote kikatokea, pengine hawa jamaa wakachaguliwa hawa wawili ambao ni watuhumiwa mpaka sasa. Kwa hiyo mimi sielewi kwa nini watu wanazungumza kuhusu.
Swala ndugu Muhammad, kwa kusamahani kwa kukatiza, swala linalojitokeza hapa tuangalie katika hali mbili.
Naam, naam.
Tuchukulie katika hali ya kwamba iwapo muungano wa Jubilee ambao uko na Uhuru Kenyatta na William Ruto utashinda uchaguzi, au tuangalie katika hali ya kwamba iwapo muungano wa CORD unaongozwa na Raila Odinga utashinda, je, utakubali kwamba kuwapeleka watuhumiwa hawa ambao kwa sasa bado ni washukiwa katika mahakama za ICC, ama kina Uhuru iwapo watashinda, basi kutakuwa na athari gani kwa taifa?
Hapana shaka ikiwa watafunguliwa mashtaka na wakakataa kwenda kama vile Bashir alivyofanya wa Sudan, akakataa, basi mataifa ya kimataifa, Umoja wa Mataifa pengine utakuwa na haki au udhuru wa kuweka vikwazo dhidi ya Kenya. Lakini iwapo hawatakataa, na mpaka sasa ninavyoelewa mimi hawajakataa kuhudhuria vikao vya mwanzo, hawajakataa kufunguliwa mashtaka, wana mawakili wao hapo na wako tayari kwenda, basi kutakuwa na udhuru gani wa kusema? Kwa sababu kulikuwa na masharti ambayo waliwekewa kwamba lazima muhudhurie, au pengine wanaweza kuja kamata ikiwa watahusika na jinai hapa nchini, pengine kwa kushambulia hiyo mahakama na kadhalika, na hayo yote hayajatokea. Naona hivi kwamba ndio sababu nasema hivi kwamba hatujafikia hapo. Na kama unavyofahamu Ahmed Darwesh, mahakama hii ni kama mahakama nyingine tu za hapa nchini, na kwa kawaida katika nidhamu ya mahakama ni kwamba mshtakiwa lazima afikishwe mahakamani aweze kujitetea, mahakimu wafikie uamuzi wao.
Naam.
Naam.
Naam, shukran Abdullahi Mohamed Abdullahi, muda kidogo umetuzonga, lakini nasema shukran kwa mchango wako huo. Nitataka ubaki hapo hapo tu, labda nikirudi kwako Daktari Mbondenyi kwa haraka haraka. Mohamed Abdullahi ametoa mifano iliyo sawa, mifano iliyo mizuri. Tuje katika mtazamo wa Kenya sasa, kwamba iwapo tumewekewa vikwazo kama hivi, kuna mataifa magharibi kwamba ametoa kitoa taarifa kwamba iwapo kama Kenya hamutafanya kadha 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 kadha, basi yote itakuwa ni juu yenu nyinyi. Swala kama hilo naliangalia vipi?
Kwa upesi ningependa kufafanua jambo moja. Vikwazo vingeweza kutukabili ama vitaweza kutukabili kama nchi iwapo wale viongozi wetu wa Jubilee wakishinda uchaguzi alafu wakatae kwenda kuhudhuria kesi zao.
Naam,
Kwa hivyo hapo tayari tutakuwa tumejiweka katika ile hali ambapo mataifa ya Ulaya na hata Umoja wa Mataifa unaweza wakasema kwamba madamu wamekataa kwenda kuhudhuria vikao vyao vya kesi, basi lazima ni sharti tuwekee vikwazo. Lakini iwapo wataamua kwenda kuhudhuria zile kesi, iwapo watasema kwamba tunataka kufuatilia masharti ambayo yaliwekwa na tufuatilie zile kesi kwa kinagaubaga mpaka mwisho, basi vikwazo hatutawekewa. Sasa nikija kwa nani kwa jambo lako ambalo swali lako ambalo umeniuliza sasa hii, vikwazo vinaweza vikawekwa kwa njia nyingi na vinaweza vikawa vya namna nyingi sana. Kwa mfano, wanaweza wakawekewa wao wenyewe kwanza vikwazo wasiweze kusafiri, wahusika wale wawili.
wahusika wale wawili, sio kwa taifa lote la Kenya kwa ujumla.
Hilo ndio jambo la kwanza. Wahusika wanaweza kawekewa vikwazo wasiweze kusafiri katika zile nchi zingine. Kunaweza kukatolewa ile inaitwa international warrant of arrest. Maanake ukikataa kwenda kuhudhuria kesi hizi, kuna warrant of arrest ambayo inatolewa ambayo itakuzuia usiweze kusafiri kwa nchi zingine. Maanake utakuwa mfungwa sasa kwa nchi yako. Jambo la pili ni kwamba iwapo serikali zile zitatoa vikwazo vikwazo ambavyo havitakuwa vya kibinafsi, wanaweza wakatoa vikwazo ambavyo vitaweza kushinikiza serikali ya Kenya kuwakataa wale viongozi wawili. Wananchi wakifinyika sana, kwa mfano tukipata vikwazo vya kiuchumi, wananchi watafinyika sana kwa kiwango ambapo watu wanaweza wakasema kwamba watafanya maandamano, viongozi hao waweze wakafuatilie zile sheria ambazo zimewekwa za mahakama ile.
Daktari Mbondenyi, utaniwe radhi kwa kukatiza, lakini mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini nasema shukran sana kwa kuweza kufika studioni. Hali kadhalika Mohamed Abdullahi, samahani jina lako awali nilikuwa nimelikanganya, lakini shukran pia vile vile kwa kufika katika studio zetu. Tukipata wasaa tutapata muda wa kuweza kujadiliana kuhusiana na masala haya na masala mengineyo yanayoathiri taifa letu la Kenya. Lakini kwa sasa tuelekee madukani tupate matangazo ya biashara.
Naam, karibu tena mtazamaji, twende kwenye taarifa za michezo. Mashindano ya kitaifa ya mbio za nyika yataandaliwa katika bustani ya Uhuru, wala sio uwanja wa Jockey Club kama ilivyotizamiwa hapo awali. Kufikia sasa ni mataifa 6 pekee ambayo yamethibitisha kushiriki katika mbio hizo zitakazofanyika siku ya Jumamosi hii.
Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, wanariadha wamekuwa wakinoa makali yao kwa minajili ya mbio za kitaifa za nyika zitakazoandaliwa katika bustani la Uhuru Jumamosi hii. Wanariadha wa humu nchini aidha watatifua kivumbi dhidi ya wale wa humu nchini waliokita kambi ughaibuni.
Out in the world, Kenyans have been performing extremely well. We have taken note of those ones, and they are going to compete and look for a place in the world cross-country team.
Sport is a huge agenda in terms of development, socially, economically, for our youth, and putting together the nation forward for majority of our population.
Tayari wanariadha kutoka mataifa 5 ya kigeni wamethibitisha kushiriki kwenye mbio hizo. Hata hivyo, bingwa mtetezi upande wa kinadada Vivian Cheruiyot na mwenzake wa timu ya polisi Linet Masai hawatashiriki.
Before Linet came into being a winner, there was somebody that won that race before. And there will also be somebody to win when Linet or Vivian is not there.
Hata hivyo, kivumbi kinatarajiwa upande wa wanaume pale ambapo Bidan Karoki kutoka Nyahururu atakuwa akitetea taji lake.
Let us love our sportsmen locally here and write about them. Let's fill the pages. Don't fill 5 pages about Chelsea. Fill 10 pages about Gor Mahia and FC Leopards and Athletics Kenya.
Ni wanariadha 24 pekee watakaoteuliwa kuwakilisha Kenya jijini Bydgoszcz, Poland kwa mbio za nyika za dunia. Victor Ogale, KTN Michezo.
Na tukija kwenye soka, kocha wa Gor Mahia Zdravko Logarusic amedokeza kwamba michuano ama mchuano wao wa barani dhidi ya Anse Reunion kutoka Ushelisheli umepangiwa wakati mbaya, hususan kwa sababu ligi kuu imechukua mapumziko. Kando na hayo, Kenya imepanda hadi nafasi moja tu katika jedwali la FIFA baada ya ushindi wao wa mabao 3-0 dhidi ya Libya.
Kenya imepanda nafasi ya 126 katika jedwali la FIFA kwenye msimamo uliozinduliwa masaa kadhaa yaliyopita. Mabingwa barani Nigeria wamepanda nafasi 22 hadi 30. Ivory Coast waliochujwa robo finali wako katika nafasi ya 12, huku Ghana wakiwa katika nafasi ya 19. Hii ikiwa ni nafasi 7 mbele. Licha ya Harambee Stars kuzaba Libya mabao 3-0, wamepanda nafasi moja tu kwenye jedwali hilo, huku Libya wakishuka hadi nafasi ya 62 kutoka 47. Ukoya akiarifiwa, Gor Mahia itachuana na Anse Reunion kutoka Ushelisheli, huku kocha Zdravko Logarusic akilalama kwamba mchuano huo umeandaliwa wakati usiofaa, kwani ligi ya humu nchini imetoa muda wa mapumziko.
And we must go in second round. That's our main target.
Lengo langu sisi ni kuadvance kwa hii stage ambayo tutakuwa. Tukienda next itakuwa na strategy ingine.
Kipute hiki kimepangiwa kuchezwa katika uga wa Nyayo siku ya Jumamosi, huku tiketi tayari zikianza kuuzwa siku hiyo. Hata hivyo, huku kampeni za kisiasa zikizidi kunoga, mabango ya kuuza sera za kisiasa zimepigwa marufuku katika uga huu wa Nyayo.
We have been assured that there will be adequate police security.
We shall not allow any political attire or any political banners within the stadium.
Tiketi hizo zitauzwa kwa shilingi 300 na 1000. Hassan Juma, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi za mchakato 2013. Mimi naitwa Ali Manzu, tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri kwa sasa.